Mwenyekiti wetu wa UWT Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT mkoa wa Singida, viongozi mbalimbali, itifaki nimezingatia. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Odi Singida.
Karibu Singida.
Shikamoni.
Marhaba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa ya kutoa salamu na kusema neno. Kwanza nianze kuwapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo imefanyika kwenye kikundi hiki na kwa risala ambayo mmeisoma kwa mwenyekiti wetu
Wa UWT Taifa
sana kwa kazi nzuri ambayo imejionyesha kwenye risala yenu. Pili, kwa niaba ya mwenyekiti niwashukuru kwa zawadi ambayo mmempatia, lakini nataka niseme kwenye swala zima la ujasiriamali na vikundi, ikiwa moja ya ajenda ambayo ziara hii ya mwenyekiti wa UWT Taifa imekuwa ikishughulikia, na nimpongeze sana mwenyekiti na viongozi wote walio kwenye ziara hii, wametembelea vikundi mbalimbali mkoa wa Singida. Lakini faraja ya pekee ambayo tumeipata hivi karibuni, serikali imeshatoa mwelekeo mpya wa namna ambavyo itafanya kupitia mikopo ya halmashauri, na imesema hivi karibuni taratibu zote zimekamilika, lakini kubwa kwamba sasa hata mtu mmoja mmoja atakopeshwa. Mama Samia oye! Vikundi safi! Kwa hiyo la msingi muendelee kujipanga ndani ya kikundi hiki, kinaweza kikazalisha vikundi vingine, lakini pia mtu mmoja mmoja anaweza akapata mikopo, na hivi karibuni utaratibu huo utaanza. Rai yetu tu kwa niaba ya mwenyekiti ni kuhakikisha mikopo hiyo inarejeshwa ili tusirejee kule ambako tumetoka. CCM oye! Mandewa oye! Lakini lingine, sambamba na hilo, tunayo mifuko ya uwezeshaji kiuchumi wananchi, iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, nayo pia serikali inapanga mkakati wa kuweza kuitangaza zaidi, kwa sababu nayo ina fursa, si kutegemea halmashauri peke yake. Mifuko hiyo ina pesa nyingi na ni za serikali, na nia yake ni kuwawezesha wananchi kiuchumi. Mandewa oye! Mandewa oye! Sasa kwa kuwa ni mgeni mwenyekiti wetu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wenyewe mmesema hapa pesa nyingi zilizofika kwenye kata hii. Shule ya Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Na mimi kama mbunge na muunga mkono mwenyekiti wetu wa UWT Taifa kwa kuchangia kilo 50 za mchele.